Na huyo mtoto kama yupo.
Mwite kwa jina.
Rebeka njoo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi natoa ushuhuda kupitia huyu mtoto wangu. Tuseme tangia akiwa na miaka 2 alikuwa anajiendea haja kubwa pasipo kujua. Yaani mtu hawezi kujua kuwa imetoka. Mimi tu ndo nitamshtukia, maana inatoka harufu kali sana. Yaani ni harufu kubwa mno. Basi mimi nilikuwa tu nampiga, naona kama ni anaamua. Lakini nimeona ameendelea, sasa hivi ana miaka 9, bado hiyo hali inaendelea. Yeye alikuwa shule, mimi ndo nilikuwa tangia Alhamisi nakuja na Ijumaa. Yaani Jumamosi nikasema twende. Nikaenda naye jana. Hasa mchungaji ulivyoelezea ule ushuhuda yule baba ambaye alikuwa anatokwa na haja, huyu mtoto nyumbani ananiambia, mama, yule mchungaji alivyoongea vile, hapa tumboni nilikuwa nasikia kitu kinawaka moto. Kamwambia, ah, sawa. Lakini kila siku alikuwa akienda shule akirudi nguo imechafuka. Yaani akishinda hapo nyumbani akikaa kidogo nguo imechafuka. Leo asubuhi nasema hebu niangalie nguo yake. Kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa.
Amen.
Sikuona ile hali tena.
Yes. Yes. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana amefanya. Bwana amefanya.
Mama, mnajua uchungu wa watoto. Kufua mtoto, yaani unamfulia mtoto akiwa mchanga mpaka anakuwa staili hii bado unamfulia. Wa mama inauma, lakini kupitia mchungaji huyu, mchungaji, Mungu akubariki. Na tunakukaribisha kule Mnoa kwetu.
Amen. Amen.
Kila siku pia uje Mnoa. Tunakupenda sana mchungaji.
Amen.
Asante.
Amen. Pigia Yesu.